Nataka tusome katika kitabu cha Isaia,
Tengeneza microphone ikae vizuri. The book of Isaiah 26
kitabu cha Isaia 6
verse 3.
aya ndogo 3.
The Bible says, you will keep in a perfect peace.
Biblia inasema utazidi kukua,
You will keep in a perfect peace
utazidi kukua pahali pa utulivu.
for him whose mindset is steadfast.
Ule aliye na akili
Uliosimama.
iliyosimama,
Because he trusts in the Lord.
sababu anatumainia Mungu.
Our Heavenly Father, we thank you.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru.
We thank you for your word.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
We thank you for your presence.
Asante kwa uwepo wako.
Lord, speak with us and receive all the glory.
Mungu, nena nasi. Napokea sifa zote katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Somebody say amen.
Na mtu kaseme amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
I want to speak about the word of God
Nataka kuzungumzia neno la Mungu
a few minutes,
kwa muda chache,
then we will pray.
baadaye tutaomba.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui nihubiri tu peke yangu sasa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nihubiri peke yangu leo for the first time. Najua tutaelewana tu. Unaweza keti tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ninene juu ya neno ambayo inaitwa amani. Kwa kizungu ningesema peace. Bwana asifiwe. Ukisema amen tutaenda haraka sana na tutaomba Mungu haraka sana. Amani ni nini? Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nimechanganyikiwa na natamani nieleze kwa kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ni nini? Amani ni uwepo wa utulivu fulani. Amen. Na amani ninaweza sema kwa lugha yenye mimi naelewa ni kitu muhimu sana ambao binadamu hafai kukosa. Bwana asifiwe. Uniambie tu amen. Bwana Yesu asifiwe. Amani ni utulivu wa moyo, utulivu wa kila kitu ambao iko karibu na wewe. Amen. Kama ni dhoruba, kukiwa na utulivu ndio inaitwa amani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naweza kukumbuka, nikukumbushe historia moja ambayo Yesu wakati kulikuwa na mawimbi makali sana. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama na akasema, na amani iwe na wewe, wewe bahari. Bwana asifiwe sana. Amen. So kila kitu ambao iko karibu na wewe isipokuwa na amani, hata wewe hautakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa watu walikuwa juu ya bahari wanaendelea na safari yao, lakini ile bahari ambao walikuwa ilikosa amani. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ukiangalia vizuri, Pastor Omedo, bahari ile ilikosa amani kwa sababu fulani. Ukitazama vizuri, zile vitu ambazo ziko karibu na wewe zinaweza kosa amani kwa sababu fulani, kwa malengo fulani. Bwana asifiwe. Amen. Na naweza nikasema amani ni silaha kubwa. Amango basi. Na vile leo umeepa kuhubiri, next Sunday ni wewe unahubiri from A to Z. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie hapa hapa. Hallelujah. Amani ni silaha kubwa ambayo ikikosekana kwa mikono yako, Pastor Omedo, yani kila kitu chako kitaenda kombo. Sijui kama watu watanisikia.
Ninataka niwaambie ukweli, hata kama hautasikia, kama unataka kulala we lala, lakini nataka nikwambie amani ni kitu cha maana kwako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa bibi yako, kwa kazi yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia ambayo tumesoma inaongea na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Isaya, ndiye alikuwa ananena. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaongea on behalf of God, akisema yule ambao ameweka akili yake yote kwa Mungu atakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Aliyekuwa ameweka akili yake yote kwa Mungu atakuwa na amani. Amina. Bwana asifiwe. Yaani ni kama Isaya alikuwa anasoma akili ya Mungu, na kulingana na experience, zile vitu ameona yeye mwenyewe, amepitia yeye mwenyewe, anashuhudia kwamba kweli Mungu, mtu ambaye ameweka akili yake kwako atakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mimi nimekuja nikuambie, yule mtu ambaye ameweka akili yake kwa Mungu atakuwa na amani. Na Pastor Omedo, amani ni silaha kubwa. Amina. Kama hutaki kusema amen pia iko sawa. Haleluya. Amina. Sasa hii ambayo tunaongea, nchi karibu tatu hawana amani. Na unaweza ona uharibifu ambao kukosa amani imeleta katika maisha yao. Hadi saa hii wengine wanatamani waje Kenya, hata kama Kenya ni nchi ambayo wanasema ni ndogo, haijaendelea, hiyo yao yenye imeendelea imekwama kwa sababu imekosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata uvae nguo ambayo inafanana ya wa Nigeria kama hii, ukikosa amani, hiyo nguo haikusaidii. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa na magorofa makubwa kwenye nchi yenu, mkikosa amani, hiyo magorofa haiwasaidii. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa ndani ya lift, unafinya lift inakupeleka ghorofa ya 150, ukiwa hapo roho yako inadunda, wakati wowote bomu inaweza tokea, wewe mwenyewe uko pale ndani na unakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia jirani yako amani ni kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikiongea hivi, hebu jiangalie wewe mwenyewe kama uko na amani.
Oh yes.
Jiangalie tu, je, mimi niko na amani? Bwana asifiwe.
Oh yes.
Nimesema amani ni silaha kubwa.
Ndio.
Haleluya. Na uvasia, shetani akitaka kukuweza, kwanza anaondoa ile amani.
Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anaweza ondoa amani na nini? Anaondoa amani na vitu kadhaa, nitakwambia.
Yes.
Dumo dogo na Yesu. Haleluya. Anaweza akaleta ugonjwa kwako nyumbani.
Yes.
Magonjwa akifika tayari amani itakosa. Amena. Na anafanya timing wakati analeta ugonjwa na anaondoa pesa kwa mikono yako.
Yes.
Dumo dogo na Yesu. Sasa utaanza kuhangaika, utaanza kutafuta nitafanya namna gani? Sema amen. Haleluya. Kama umekosa amani wewe mwenyewe unaangalia sura yako kwa kioo mwenyewe, unajiangalia hivi, unasema hata kama nimevaa suti lakini nimekosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio na Yesu. Shetani akikupokonya silaha moja amekumaliza. Na ndio maana Mungu amenituma leo nikuje nikuongelesha, hata kama mambo imeenda kombo kiasi gani, usikubali amani ikutoke. Mungu na Yesu. Usikubali amani itoroke mbio ikuache, itoke kwa nyumba yako, itoke kwa biashara yako, itoke kwa kazi yako. Haleluya. Mungu ndio na Yesu. Number one, amani ndio kitu ambayo inaweza ikasimamisha nyumba na ikabaki kuwa nyumba.
Amen.
Haleluya. Amani inaweza ikabaki hapo hata kama hakuna chakula na wameamua kuwa na amani, hiyo ndoa itadumu. Sema amen. Amina imekushinda kwa sababu umekosa amani sasa. Haleluya. Nitakuja nikuvurute na nikuweke ndani ya amani.
Bwana Yesu asifiwe. Hata utoroke na hasira, nitakurudisha leo na ukuwe na amani. Sema amen. Haleluya. Silaha hii ndio yetu peke yake. Silaha ambayo shetani hata akileta mambo mengi, ukiwa na amani unabaki ukiwa sawa. Haleluya. Umwami, sikia, amani ukiwa nayo, hata kama majirani wanakaranga nyama, lakini wewe unapita tu, unaingia ndani, unakunywa maji, unakaranga omena na unakuwa sawa. Taki kusema amen. Haleluya. Bwana Yesu. Ukiwa na amani, hata kama mambo imeenda kombo, unasema Bwana, yote ni sawa. Haleluya. Ndio ile kizungu ambayo inasema it is well. Haleluya. It is well with my soul. Hata kama niko na madeni, it is well with my soul. Hata kama mambo yameniandama, it is well with my soul. Unasikia namna gani?
Nasikia amani.
Amani ikikutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimemaliza kuhubiri. Kama unaniangalia bado hutaki kuomba, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Amani inaweza kosekana na hata mtu akicheka kama vile huyu, lakini ndani yake inaumia. Amekosa amani. The lady is breaking inside. Lakini ukikutana na yeye ana smile, unafikiria ako sawa. Overseer, ndio maana kesho unakuta mwenye ulikuwa naye mnatembea naye vizuri, kesho amekufa, hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sababu hiyo ndio silaha peke yake. Ukipokonywa na wewe ni mwanajeshi, unabaki wewe ni armless na hauna uwezo wowote. Shetani anajua hiyo ndio silaha peke yake, mtu akiwa nayo, hata akileta ugomvi kwa jirani, unabaki ukiwa na amani na unashinda hiyo vita. Hata wanashangaa huyu mtu kweli ameokoka. Kwa sababu gani? Amani iko ndani, amani imeleta utulivu, amani imeleta uponyaji wa roho, amani imeleta kila kitu ambacho hakuna. Hakika ndoa ambayo iko na amani inaonekana tu, hata kama wanatembea kama wako na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Overseer, amani ikiwa upendo inakuja automatic. Haleluya. Wachana na kuuliza bibi, kwa nini naona unipendi? Wewe leta amani ndani ya nyumba na amani na upendo itakuja yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu. Amani ikiondoka, chakula inaondoka. Amani ikiondoka, pesa inaondoka. Kitanda ambao amani, kitanda ambao pesa inakuja inalalia ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Tumudumu na Yesu. Kitanda ambao biashara mzuri inakuja inatulia ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja nikwambie vile mtu anaweza kupata amani na abaki na hiyo amani na atumie hiyo amani na amani ibaki kuwa silaha kubwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliza jirani yako, je, uko na amani? Bwana Yesu asifiwe. Je, uko na amani? Muulize tena. Inawezekana hauna amani. Mungu ameleta habari njema ya kwamba amani inaweza patikana kwa wale ambao wameweka akili yao kwa Mungu na waseme, mimi sitaki kutegemea binadamu, nataka nitegemee Mungu. Yeye atapata tu amani, hata kama mambo yanaporomoka, yeye atabaki kuwa na amani. Yeye hata watu wakilia, amewaambia tulia. Musa alikuwa na amani, akatengeneza amani yake na Mungu, akaona bahari imefunga, akaona hakuna njia, akaambia wana wa Israeli, tulieni, mtaweza kuona Mungu. Kile kilikuwa kinaongea ndani yake ni amani ambayo alikuwa ametengeneza, akatengeneza amani na Mungu. Amani hiyo ilikuja yenyewe. Amani ilitengeneza njia, amani hutengeneza njia, amani huleta vitu ambavyo hakuna. Amani ikiwepo, hata watoto wanapatikana. Utawezaje kupata mimba kama hakuna amani? Huyo mtoto anaenda kuishi wapi? Tafuta amani leo. Amani inatafutwa namna gani? Inatafutwa na magoti. Amani tafutwa namna gani? Inatafutwa mbele ya Mungu. Mtu Amua aseme, Bwana wa majeshi, ninahitaji amani. Nyumba yangu imekosa amani, ndoa yangu imekosa amani. Mchana wa leo unaweza ukalilia Mungu, umwambie Bwana, ninahitaji amani.
Tunahitaji amani, amani iliyokuwa ya kwanza, amani iliyotuvuta kwa wokovu, amani iliyotusimamisha, amani ya Yesu. Moyo wangu unahitaji amani. Ambia Bwana anahitaji amani. Nyumba yangu inahitaji amani, watoto wangu wanahitaji amani, kazi yangu inahitaji amani, kanisa yetu inahitaji amani. Nimekuwa na magonjwa yananitesa, Bwana sina amani. Yesu leta amani. Nimekuwa na hili linanitesa kwa muda mrefu Baba, nimekosa amani. Yesu leo leta amani. Nimekuwa nikiombea ili mwana wa Mungu haijakuwa na amani. Yesu leta amani. Nimekuwa nikikuita kwa muda mrefu Baba, nimekosa kulala. Yesu nimekosa amani. Leo hii nimesikia ujumbe mpya. Ai Yesu, vile Musa alivyokuwa anapasua bahari, alisema amani na iwe nasi. Nasi Mungu tunaomba tupasue bahari, bahari ya ugonjwa, bahari ya kukosa, bahari ya Yesu. Tunaomba amani Bwana, tunaomba amani. Ama Israeli tunaomba amani. Amani kwa mioyo yetu imekosa, amani kwa kazi zetu imekosa, amani kwa ndoa zetu imekosa, amani Mungu imekosa kwa makanisa, amani imekosa hata kwa nchi yetu. Mungu wa Israeli tunaomba amani. Uliambia nini wanapokuwa wanazunguka ukuta wa Yeriko? Wakati mko na amani na muimbe nyimbo za maabudu, nami Mungu nitawapa amani. Mtapasua ukuta wa Yeriko kupitia amani. Pasua ukuta wako na amani, pasua magonjwa na amani, pasua ufukara na amani. Ita Yesu na amani, ambie ingie ndani ya moyo wangu. Yesu nakutegemea. Kama si amani Bwana, nitaangamizwa na maadui. Kama si amani Baba, nitamalizwa na maadui. Simama kwa pengo langu Bwana, simama kwa kanisa la Kitengela Baba, leta amani tukushuhudie, leta amani tukuabudu, leta amani Yesu.
Wewe ni mfalme wa amani, Bwana.
Wa amani, nami Mungu nitamridhia amani moyoni mwake. Abudu Bwana moyo.
I want to say something.
Nataka nikaseme kitu.
Peace is very important,
Imani ni kitu cha muhimu,
whether you like it or not.
hata kama unahitaji ama hapana.
Peace.
Kama unataka kukua, unataka amani.
If you want your wife, your family to grow, you need peace.
Kama unataka familia yako ikaongezeke, unahitaji amani.
If you want your marriage to grow and have a long-lasting time, you need peace.
Kama unahitaji ndoa yako ikakue na ikakue zaidi, unahitaji amani.
Peace is not only the meaning of calmness.
Imani sio tu maana ya kitu cha kunyamaza.
Peace is a very powerful spiritual tool.
Imani ni kitu ya kiroho kubwa.
If you see so many people winning battles,
Ukiona watu wengi ambao wanashinda vita,
they have decided to have peace.
wameamua kuwa na amani.
Amen.
Amen.
This is the only way that they can make things better.
Hii ndio njia tu ya kipekee ambayo inafanya vitu viwe sawa.
Amen.
Amen.
If you are seeing you have a financial struggle,
Ukiona ya kwamba uko na shida ya pesa,
just try and look for peace.
jaribu kuwa ya kwamba utafute amani.
Look for peace.
Tafuta amani tu.
Where do we get peace?
Wapi tunapata amani?
We only get peace through our knees.
Tunapata tu amani kwa magoti yetu.
When we call upon the name of Jesus,
Tukiita jina tu la Yesu,
He is the Prince of Peace.
yeye ndiye Mfalme wa amani.
Definitely the peace will come upon you.
Kwa hivyo tu utapata amani ndani yako.
And you want to have a perfect peace.
Kwa nataka ukakuwe na imani ya kipekee.
People will be surprised.
Watu watashangaa.
This guy was just normal.
Huyu mtu alikuwa tu hivi hivi.
How did he grow like this?
Ni vipi aliongezeka kiasi hichi?
It is because he decided to have peace.
Ni kwa sababu aliamua kuwa na amani.
Peace can make you challenge people.
Amani inaweza fanya ukashangaze watu.
Peace can make you grow very fast.
Imani inaweza fanya wakue sana.
Peace can make you have what you didn't have.
Imani inaweza fanya ukuwe na vile ambavyo hukuwa nazo.
Peace can make you come out of the struggle.
Imani inaweza fanya ukatoka kwa kuhangaika.
Peace can make you come out of sickness.
Imani inaweza fanya ukatoka kwa magonjwa.
Some people are tied like a prisoner.
Watu wengine wamefungwa kama wafungwa.
Some people have tied them
Watu wengine wamewafunga.
because their peace depends on those people.
Ni kwa sababu imani yao inaegemea kwa hao watu.
God has sent me to tell you,
Hata Mungu amenituma na kuambia kwamba
don't get peace from other people.
Mungu amepatia watu wengine amani.
Don't get peace from other people.
Usipate amani kwa watu wengine.
Just get peace from God.
Pata tu amani kwa Mungu.
It is not a must they give you money
Sio ya kwamba lazima wakupatie pesa ili ya kwamba ukakuwe na amani.
so that you can have peace. That is not a normal peace.
Hiyo sio kitu ya imani ya kawaida.
Get the peace from your knees.
Imani iko kwa mguu, magoti yako.
Tell God, I'm ready.
Ambia Mungu, niko tayari.
I need peace in my house.
Nahitaji amani kwa nyumba yangu.
I need peace in my work.
Nahitaji amani kwa kazi yangu.
I need peace in my marriage.
Nahitaji amani kwa ndoa yangu.
I need peace in my heart.
Nahitaji amani kwa nyumba yangu.
And God will give you peace.
Mungu atakupea amani.
Overseer, let me tell you,
Basi acha nikwambie,
anybody who has peace
mtu yeyote hakuna amani, yeye hataona kitu yeyote.
will not fear anything.
Kwa Yesu.
I'm repeating, wherever, whoever have peace,
Narudia mahali pote huko na amani,
he will never fear anything.
hataona kitu yeyote.
Hallelujah.
Amen.
Overseer, you better lose everything around you,
Amani basi hata upoteze kila kitu uko nayo na ubaki na amani yako.
but remain with your peace. Amen.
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 Mwambie jirani yako, tafadhali niache na amani yangu.
Tell your neighbor, just leave me with peace.
Usinivuruge, niache na amani yangu.
Don't pull me, just leave me with my peace.
Mwambie usinivuruge, niache na amani yangu.
Just tell him or her that leave me with peace.
Just know this.
Jua tu hii.
Ile siku amani itakutoroka kabisa,
That day that peace will go out of you,
mwili wako haitabaki vivyo.
your body will not remain the way it is.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Sagero, I'm telling you the truth.
Sagero, nakwambia ukweli.
Ile siku amani itakutoweka,
That day that peace will go away,
mwili wako haitabaki hivyo tena.
your body will not remain that way the same.
And when peace leave,
Ya kwamba imani ikitoweka,
kila kitu utaogopa.
everything you will fear.
Hata ukisikia ndege inalia usiku utaogopa tu.
Even if you hear aeroplane in the night, you will be afraid.
God has sent me to tell you, peace is better.
Mungu amenituma leo ya kwamba imani ni maana.
Lose all the friends,
Poteza marafiki wote, lakini ubaki na amani.
but have peace. Refuse the peace.
Ubaki na amani.
Amen. Refuse. Katana.
Kataa tu na amani yako.
Amen.
Amen.
Wasia.
Vasia.
Wacha Bwana afanye chenye anaweza fanya,
Let God do what you want to do,
lakini asikupokonye amani yako.
but let him not remove your peace.
Amen.
Amen.
Amani ni kitu ya maana.
Peace is a better thing.
Kama unaishi na mtu ambaye anakunyima amani,
If you are living with somebody who you can't find peace in him, just talk to your God.
ongea na Mungu. Mwambie Mungu, turn this guy into peace.
Ambia Mungu ya kwamba abadilishe huyu.
Yes, abadilishwe.
Abadilishe.
Amen.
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 Nafasi tu ndo sitaki kuharibu.
I don't just not waste the time.
Lakini I can tell you,
Lakini naweza kuambia,
watu wengi hawana amani.
many people don't have peace.
Hata wakitembea wanaongea peke yao.
Even if they are walking, they are talking alone.
Kwa nini wanaongea peke yao?
Why do they talking alone?
Kwa sababu hawana amani kabisa.
Because they don't have peace at all.
Amen.
Amen.
Simama tuombe pamoja.
Amuka, simama kwa miguu yako.
Angalia moyo wako tu useme Bwana.
Ninaona dalili ya amani kuniondoka. Ninaona dalili ya amani kupotea kwa maisha yangu. Bwana, ninakuhitaji. Yesu, bila amani hakuna maisha mazuri. Inua tu mkono wako, mwambie Bwana mambo mawili matatu. Mwambie hii kitu ni muhimu kwangu. Mwambie hii nataka, hii ninataka, Mungu, hii ninataka. Hii amani ninahitaji Bwana, ninahitaji hii amani. Amani isiniondoke, amani isinitoroke. Wewe ndo mfalme wa amani. Bwana, ninakuhitaji. Bwana, ninakutarajia. Yesu, unitembelee. Bwana, urudi kwangu nyumbani. Kakuja tena Bwana, ukaishi nami. Nahitaji amani kuliko kila kitu. Nahitaji amani kwa sababu hii ndio silaha yangu. Nahitaji amani kwa sababu hii ndio kitu itanifanya nipige hatua. Yesu ni mwema, nipoteze kila kitu, lakini nibaki na amani. Heri nijipoteze mali ya dunia, lakini nibaki na amani. Heri nipoteze marafiki ya dunia, lakini nibaki na amani. Amani, amani, amani ambayo itafanya tupige hatua. Bwana, ukarudisha amani kwenye kanisa lako. Hawa watu wakapata amani, hawa watu wakadumu ndani ya amani, hawa watu wakadumu katika amani, hawa watu wakaende na amani, hawa watu wakafanye kazi na amani, hawa watu wakakae kwa ndoa zao na amani, hawa watu wakafanye kazi na amani, hawa watu wakafanye biashara na amani. Ee Mungu wetu, wewe mwenye amani, wewe mwenye kila kitu, rudisha amani katikati yetu, rudisha amani katikati ya wateule, rudisha amani katikati ya wale waombezi, rudisha amani katikati ya waombezi, rudisha amani katikati ya waombezi, wale ambao wanaimba, rudisha amani katikati yao, yale viongozi wetu, rudisha amani katikati yao, katika kanisa mzima ya Victoria. Baba, rudisha amani katikati yao, amani ipatikane. Tunaamuru amani, tunaamuru amani ikaweze kurudi katikati yao. Mungu, amani kabisa milango, tunafungua milango zote, amani ipate kuingia mahali kuna migogoro. Yesu, tunataka amani. Mungu akarudisha amani. Tunakuamini Bwana, kwa sababu hakuna kitu ambacho haiwezekani kwa mikono yako. Wakati kuna dhoruba kali, Yesu uliinua mikono peke yake, bahari ikakuwa na utulivu. Kila kitu ambayo imezunguka wateule, tunaachilia amani juu yao, tunaachilia amani juu yao. Chochote ambaye imewazunguka, ambaye inaleta vurugu, tunanena amani, tunanena amani, tunanena amani, tunanena amani, tunanena amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunanena amani katika hii sehemu, tunanena amani katika Kitengela, tunanena amani katika maisha yao, tunanena amani. Baba, amani ikapatikane.
Agoni erokamano Nyasaye
Yesu, amani ikapatikane.
Jehova. Aketo geno kuomi Jehova.
Yesu, amani ikapatikane.
Aketo geno kuomi Komanda mag polo. Wuora miyiego Nyasaye Matek Nyasaye.
Mtu yeyote ambaye anapitia maumivu makali kwa sasa,
Matek Komanda. Winjo matek Jehova.
Bwana ukawapatie utulivu wa moyo, ukawatendee mema, ukawatendee sawasawa na mapenzi yako.
Nyingi Jehova. Winjo matek Nyasaye. Matek Komanda mag polo. Wuora agoni erokamano Nyasaye maratego Jehova.
Inua tu mkono wako kwa jina la Yesu,
Odiechieng' mari Nyasaye maratego Jehova. En odiechieng' mari ma yweyo Komanda mag polo.
sema tu, Bwana Yesu,
Agoni erokamano Nyasaye maratego Jehova. Miya agoni erokamano hekalu mar Nyasaye.
asante kwa kunena na moyo wangu.
Agoni erokamano Nyasaye maratego Jehova.
Bwana, rudisha amani ndani ya moyo wangu, rudisha amani ndani ya jamii yangu, rudisha amani kwa kazi yangu, rudisha amani kwa biashara. Asante Bwana Yesu, nimesikia ujumbe. Wewe Mfalme wa amani, njoo Bwana, kaa pamoja nami. Mungu wangu, nimenyenyekea, nimenyenyekea Bwana, amani nifuate pamoja na jamii yangu kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini, sema tu amen.
Oh, hallelujah. Can we give a mighty clap unto the Lord?